Tanzania bila ukatili inawezekana. Sisi madiwani wanawake tunakataa ukatili wa kijinsia. Asante. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa neema ya kuweza kuiona leo, lakini na kutupa kibali cha kusimama mbele yenu na kuyasema yale yaliyotuleta hapa leo kusema. Waheshimiwa madiwani, ndugu wanahabari, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rehema Ayubu Mandingo, ni diwani viti maalum halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Nimesimama hapa au niko hapa kwa niaba ya madiwani wanawake wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Sisi leo tuna jambo letu. Kwanza kabisa tunapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazozifanya katika taifa letu, lakini vile vile na kuitangaza nchi yetu kimataifa. Lakini pili, tunampongeza pia sana Mheshimiwa Rais kwa kuongeza mishahara na posho za wafanyakazi. Kwa kweli tunamshukuru sana na tunazidi kumpongeza. Tunamuomba Mheshimiwa Rais, kama ambavyo ameweza kuwakumbuka wafanyakazi hawa, tunaamini na ziko sekta zingine mbalimbali vile vile atazikumbuka kwa busara yake. Lakini kubwa, tunamshukuru sana kwa kuweza kuanzisha upya Wizara ya Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kipekee kabisa tunampongeza Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, kwa kazi kubwa anazozifanya na wizara yake. Kupitia matamko ambayo Mheshimiwa Dorothy Gwajima aliyatoa kuhusiana na ukatili wa unyanyasaji wa kijinsia, kwa kweli tumeweza kuona jitihada zake zimefanya kazi na sasa Watanzania wengi wametoka kuripoti matukio mengi ya ukatili. Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, mnaona sasa hivi jeshi la polisi kila siku linatoa taarifa, vyombo vya habari mnatangaza matukio mbalimbali. Yale ni matunda ya matamko ya Mheshimiwa Waziri, tunampongeza sana. Sisi waheshimiwa madiwani, kwa kuona juhudi zake zile za mapambano ya kukataa ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, tumesimama na kuamua kumuunga mkono kwa nguvu zetu zote, kwa kusema, kwa vitendo na kwa hali na mali, kuhakikisha tunapinga na kutokomeza unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Hivyo tunaomba sana na tunatoa rai kwa madiwani wote nchi nzima, tuungane kwa pamoja, tukapaze sauti kupinga na kukataa moja kwa moja unyanyasaji huu na ukatili ambao unaendelea katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawaomba sana na Watanzania wote kwa ujumla, hili ni janga la kitaifa. Matukio haya hayakubaliki kitaifa na kimataifa, kwa maana kwa kweli watoto wetu wamekuwa wamenyimwa uhuru wa kuwa watoto na wamekosa matumaini ya kuishi. Jambo hili sisi tunalikemea sana na halikubaliki. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wa dini mbalimbali mumuombee Mheshimiwa Rais, na sisi kwa umoja wetu tumuombee na tuliombee taifa letu la Tanzania. Mwenyezi Mungu atuzidishie amani, upendo na mshikamano. Kwa maana maadili huanza na jamii. Kama sisi kama jamii tukishikamana kumsemea mtoto na kumlinda, haya matukio ya ukatili na unyanyasaji yatakwisha. Kwa hiyo tunapenda sana kutoa wito na tunawashukuru wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kupaza sauti na kwenda kuyatolea taarifa matukio ya ukatili ambayo yalikuwa yanaendelea na bado yanaendelea. Kwa hiyo Watanzania tuungane kwa umoja wetu, tusiyafumbie macho, tutoke tuseme, tusimame, tuwalinde watoto wetu wa Kitanzania. Na vile vile tunapenda kumpongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Kaka yetu Amos Makalla amekuwa akifanya kazi kubwa sana katika mkoa huu, bila kulisahau jeshi la polisi, usiku kucha hawalali, wako katika kupambana na maadui hawa ambao wanataka kuinyima raha nchi hii. Sisi kama madiwani wanawake wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, kwa kweli tunawashukuru na tunawapongeza na tunazidi kuwaomba wazidi kuendelea kutupigania. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama tunawashukuru sana. Tunaona jitihada zinazoendelea katika hii nchi na tunazidi kuwaomba mzidi kuyatolea taarifa matukio haya. Lakini bila kusahau, tumeweza kuona jinsi gani wadau wamekuwa sasa. Kuna watu wanajiuliza sasa hivi kwa nini matukio yanazidi, mbona kama ndio yanakuwa mengi? Ndugu zangu wa Tanzania, sio kama yamekuwa mengi, matukio yalikuwepo, lakini sisi kutokana na utamaduni wetu wa kuona aibu, leo nikitoka nikasema binti yangu amefanyiwa kitendo hichi, jamii itanionaje? Tuachane na dhama za kuona aibu. Huu ni wakati wa kuungana nchi nzima na kusema Tanzania bila ukatili inawezekana. Tuungane kwa pamoja, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais na tumuunge mkono Mheshimiwa Waziri, na Watanzania wote tushikamane, tusimame kukataa na kupinga. Hii haikubaliki. Tanzania bila ukatili inawezekana. Sisi madiwani wanawake tunakataa ukatili. Ndugu wa Tanzania, bila kusahau kabisa, tunaomba tuwe tayari kuhesabiwa. Tujiandae, tutakuwa na sensa katika nchi yetu tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Tuwe tayari kuhesabiwa. Sensa oye!
Oye!
Tanzania bila ukatili
Inawezekana.
Sisi madiwani wanawake tunakataa ukatili.
Watoto wa Tanzania na jamii nzima kwa ajili ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Hususan hasa tunaomba kuwaasa wazazi. Imekuwa na changamoto kubwa kwamba wanatakiwa watoe elimu kwa watoto wajitambue unyanyasaji wa kijinsia ni nini. Wajitambue watoto wale haki zao ni zipi pale wanapotaka kuguswa na jambo lolote, kwa sababu watoto wengine wanashindwa kujitambua kwa kuona kile kitendo anaweza akafanyiwa akaona kama ni michezo, kwa sababu ni mtoto mdogo hajitambui. Anaweza akashikwa na mtoto mwenzie akaona labda anavuliwa kaptura, akaona kama ni mchezo. Kwa hiyo Watanzania wenzangu pamoja na wazazi wenzangu wawafundishe wale watoto waweze kujitambua haki zao ni nini na misingi ya kuishi katika ubinadamu. Sasa hivi kuna matatizo mengi ambayo hata kwenye katuni zetu hizi zinazoletwa kutoka nchi za Ulaya zinafundisha vitu ambavyo ni vya ajabu, na wenzetu wale wamekuwa wanataka kutuharibia jamii nzima husika, ndio maana wanatuletea katuni ambazo zisizo sahihi. Kwa hiyo wazazi tuangalie sana kipindi ambacho wanawekewa watoto katuni zile, wawe waangalifu, kwa sababu zinakuja kufundisha na kupotosha maadili ya Watanzania. Na waomba na kuwaasa wazazi wenzangu tupinge na kukataa ukatili wa kijinsia. Asanteni sana.
Wenzangu wameshaendelea kuongea. Mimi niko kwenye vyombo vya sheria. Nawaomba kwenye vyombo vya sheria, adhabu waliotoa ni ndogo sana. Yaani adhabu hiyo walioiweka ni kama mtu aliyeiba kuku, aliyeiba mbuzi. Tunaomba sisi kama madiwani wanawake, mtu yoyote atakayefanyiwa kitendo kama hiki aasiwe. Mimi langu hilo tu. Wanawake oye!
Bila ukatili inawezekana. Sisi madiwani wanawake tunapinga ukatili wa kijinsia.
Jina langu naitwa Tumike Malilo, ni diwani wa kata ya Bonyokwa. Mambo mengi yameongea mwenyekiti wetu wa umoja huu wa wanawake, wa madiwani wanawake. Mimi ninachopenda kusisitiza kwamba sisi wazazi pia tuwe makini na watoto wetu. Tusiachie sana wasichana wa kazi kuwa na watoto. Kwa hiyo tujitahidi tunaporudi kazini au tunaporudi kwenye shughuli zetu, tuwe karibu na watoto wetu na vijana wetu, kuwauliza wanaendeleaje. Lakini pia kumekuwa na utaratibu wa ndugu zetu sisi wenyewe wanawake aidha wanaume, tunawakaribisha, wanakuwa wanalala na watoto wetu.
Pia ndugu wanachangia sana kuharibu watoto wetu. Kwa nilikuwa naomba sisi wazazi kama wazazi tujitahidi tuwe karibu na watoto wetu. Lakini pia kama jamii ya Watanzania tuwe tunakemea na tujitokeze yanapotokea haya mambo, tujitokeze kuyaweka wazi. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Esther Ladislaus Ndoha, ni diwani wa kata ya Goba. Kama tunavyoona leo ni siku ambapo Umoja wa Wanawake wa Dar es Salaam tumeamua kusimama pamoja na rais wetu pamoja na waziri wetu kwa ajili ya kupinga na kukataa ukatili wa kijinsia. Mimi niseme tu kwamba ukatili wa kijinsia tukiuzungumzia kwa ujumla wake, tunazungumzia kwa jinsia zote mbili, wanawake na wanaume. Na kwa kipindi hiki ni mara nyingi sana ukatili huu umekuwa ukitokea kwa wanawake, lakini pia kwa wanaume na kwa watoto wetu wa jinsia zote mbili. Tusimame pamoja na serikali yetu, tusimame pamoja na jamii. Tunaiasa jamii iweze kuungana na serikali kukataa kabisa ukatili huu wa kijinsia unaokuwa ukitokea katika jamii zetu. Mabadiliko yanaanza na sisi wanajamii, mabadiliko yanaanza na sisi viongozi. Tupaze sauti kama ambavyo madiwani wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam tumeweza kujitokeza kupaza sauti. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia. Asante.
Asante ndugu wanahabari, madiwani. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Beatrice Nyamisango Edward, ni diwani wa jiji la Dar es Salaam. Ndugu wanahabari na Watanzania wote kwa ujumla mnaonisikiliza, ninaomba wadau wa kudhibiti na kutoa elimu kwa hawa watoto, kwa wanaotoa elimu ya unyanyasaji wa kijinsia waizidi kutoa elimu kwa kasi ya kuongezeka kwa kwenda mtaa na mtaa, wilaya na wilaya, mkoa na mkoa, familia na familia, ili hii kasi ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto izidi kupungua. Na tunaona kwamba elimu hii watakapokuwa wanaitoa, tunaomba watoe elimu ya viashiria vya ukatili wa kijinsia kwa watoto. Watoto wengi hawafahamu kwamba anapoambiwa anko, anko, ajui kwamba ndo tayari anaelekea kwenda kwenye kupata madhila ya unyanyasaji wa kijinsia.